Habari, tunaendelea na mada yetu, tunaendelea na somo letu katika mada yetu husika ambayo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, na walau kiufupi tu nikupitishe pitishe vitu ambavyo tushavijadili kuhusiana na hii mada. Hii mada tulianza kuangalia nini maana ya utumizi wa lugha. Baada ya hapo tukaangalia mambo muhimu ya kuzingatia ya mtumiaji yeyote wa lugha, mambo ambayo anapaswa kuzingatia mtumiaji yeyote yule wa lugha. Tukaangalia mambo matano. Baada ya hapo, kipindi kilichofuata tena tukajifunza rejista kwa ujumla, vitu ambavyo vinapatikana kwenye rejista, lakini pia tukajifunza misimu au simo, na kipindi cha mwisho kabisa tukajifunza lugha ya mazungumzo na lugha ya maandishi. Kwa hiyo kipindi hiki tutatumia kipindi hiki kujadili mada nyingine ndogo ambayo ni sehemu ya mada yetu kuu ambayo ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na mada yetu ndogo hapa ni utata katika mawasiliano. Tunaposema utata katika mawasiliano, inawezekana kwa baadhi ya watu kikawa kitu ambacho si kigeni, washawahi kusikia. Hivi ndio inabidi ujiulize, kwa sababu neno mawasiliano tumejifunza wakati tuko kidato cha kwanza, tukasema kwamba mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari miongoni mwa watu wawili na kuendelea. Lakini kuna neno utata. Inawezekana hili neno tunalitumia hata katika mazungumzo yetu ya kila siku, tunapokutana na wenzetu tunakuwa tunalitumia hili neno, tunasema wewe ni mtata. Maana yake nini? Anashindwa kueleweka. Tuanze kujenga dhana hapo kwanza. Anashindwa kueleweka. Tunaposema mtata maana yake bwana wewe acha utata. Inawezekana huyo anashindwa kufanya kazi vizuri, haeleweki. Inawezekana leo unamkuta yuko hapa, kesho yuko pale. Yaani haeleweki. Watu watashindwa kumfahamu moja kwa moja, bwana anajihusisha na nini au anafanya nini au kazi yake ni ipi. Huo ndio utata kama tunavyotumia tu katika mazingira ya kawaida. Sasa leo kuna vitu vingi zaidi ambavyo utajifunza kuhusiana na dhana ya utata, maana ya utata. Na baada ya kipindi hiki nadhani utakuta kuna vitu vingi ambavyo utakuja kuvifahamu zaidi kuhusiana na swala zima la utata. Mada yetu ndogo ni utata katika mawasiliano. Utata katika mawasiliano. Sasa kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho tutaangalia hivi tunaposema utata maana yake nini? Utata maana yake nini? Tunaposema utata ni ile hali, tunaposema utata ni ile hali ya neno au sentensi kuwa na maana zaidi ya moja. Kumbe tunaposema utata ni ile hali ambayo neno au sentensi inakuwa na maana zaidi ya moja. Kwa hiyo kama hilo neno linakuwa lina maana tofauti tofauti, lina maana zaidi ya moja, sasa hiyo ndio tunaita nini? Utata. Lakini pia kama sentensi ina maana zaidi ya moja, sasa huo ndio tunaita nini? Utata. Na hapa sasa kumbe tunaweza tukabaini kumbe utata unaweza ukajitokeza katika neno na utata unaweza ukajitokeza katika nini? Katika sentensi. Na haya maneno ambayo tunazungumzia hapa, ukilitaja tu hilo neno watu wanaanza kujenga dhana, anamaanisha nini? Kwa mfano mtu akisema kwamba tupa, yani kwa mfano kwambia wewe tupa, yani nimekukuta alafu nikakwambia tupa, utashindwa kuelewa tupa tupa nini. Maana ya kwanza inawezekana utakayoipata ukasema tupa anamaanisha nifanyaje? Kifaa kinachotumika kunolea vifaa vya ncha kali kama vile panga au kisu na mfano vinginevyo. Au tupa anamaanisha kwamba hicho kitu ambacho niko nacho basi niweze kukirusha. Yaani kuna hizo maana ambazo zinakuja kuja sasa. Kwa hiyo neno kama hilo unajua moja kwa moja lina maana zaidi ya moja. Lakini pia kuna maneno mengi sana. Kwa mfano ukisema paa, paa, au ukisema tungo, au nikitumia neno tunga, tunga, sasa unakuta bado kuna utata. Au kuna neno wengine wanasema kwamba buni, buni, unaanza kushangaa buni. Maana ya kwanza ambayo unaweza ukaipata kutumia neno buni ni kifaa. Tunaposema buni ni kitendo cha kufanyaje, cha kubuni kitu au cha kutengeneza kitu kwa mara ya kwanza. Maana yake wewe hicho umekibuni wewe. Au buni pia kuna zao ambalo linaitwa nini? Linaitwa buni. Kwa hiyo kuna haya maneno mengi ambayo yapo katika lugha ya Kiswahili, na maneno haya utakuta na utata. Na kama ilivyojitokeza hapa kwamba utata unaweza ukajitokeza katika sentensi, unaweza ukajitokeza katika sentensi au neno. Maana yake kuna baadhi ya maneno yanakuwa na utata, Yanakuwa na maana zaidi ya moja, lakini pia kuna sentensi ambazo zinakuwa na maana zaidi ya moja. Mfano, nimetoa mfano hapa wa neno ambalo ni paa. Ukisema paa, maana ya kwanza ni kitendo cha kuruka hewani. Mfano, Juma amepaa hewani, maana yake ameruka hewani. Lakini maana ya pili kwa neno hilo hilo ni sehemu ya juu ya nyumba. Ni sehemu ya juu ya nyumba. Tunapofahamu kama huko darasa au nyumba, maana yake kuna kule juu kuna paa. Inawezekana ikawa nyumba hiyo ina paa moja, na paa mbili, na paa tatu, na paa nne na kadhalika. Kwa ile sehemu ya juu ya nyumba tunaita nini? Tunaita paa. Sasa utakuta hili neno paa lina maana zaidi ya moja. Ndio maana pale tulipoangalia kwamba huo utata unaweza kuwa katika ngazi ya nini? Katika ngazi ya neno. Lakini tutakuja kwenye sentensi. Angalia sentensi, uwe makini ili uweze kunielewa. Mayele alimpigia Faisali mpira. Hii ni sentensi. Mayele alimpigia Faisali mpira. Sasa hii ni sentensi ina utata. Kwa nini nasema ina utata? Ina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo nitakapoisema hiyo sentensi, kwa wale watakaonisikiliza watapata mkanganyiko, watashindwa kuelewa mimi namaanisha nini, kwa sababu hii sentensi ina maana zaidi ya moja. Mfano, au tuende kwenye hizo maana sasa. Mfano, kupitia hii sentensi ambayo ni Mayele alimpigia Faisali mpira, maana ya kwanza ambayo tunaipata, Mayele alitoa pasi kuelekea kwa Faisali. Wako uwanjani wanacheza mpira, maana yake sasa Mayele ametoa pasi kuelekea kwa nani? Kwa Faisali. Hiyo ni maana ya kwanza kwamba ametoa pasi kwenye ile sentensi kwamba Mayele alimpigia Faisali mpira. Lakini pia maana ya pili ambayo tunapata kwamba Mayele alitumia mpira kama kifaa cha kumwadhibu Faisali. Maana nyingine ambayo tunaipata kwenye sentensi hii kwamba inawezekana huyu Mayele alitumia mpira kama kifaa cha kumwadhibu huyu Faisali. Hiyo ni maana ya pili. Maana ya tatu hapo hapo tena, Mayele alimpigia Faisali kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo kumbe Mayele amempiga Faisali kwa sababu ya mpira, labda huyo mpira alimnyang'anya au alimuibia. Kwa hiyo sababu hiyo ya kumnyang'anya huo mpira au kumuibia ndio ikawa sababu ya yeye kufanyaje, kumwadhibu au kumpiga huyo Faisali. Kwa hiyo unaweza kuona hii sentensi moja tu, Mayele alimpigia Faisali mpira. Maanake humu ndani yake kuna utata, kuna maana zaidi ya moja ambayo tunaipata kupitia katika hii sentensi. Kwa hiyo hivyo kwa ujumla inathibitisha kwamba utata upo katika ngazi ya neno na utata unajitokeza katika nini? Katika sentensi. Na katika neno nimetoa hiyo mfano wa hilo neno paa, lakini pia katika sentensi kama hivyo inavyoonekana hapo. Lakini maneno yako mengi, mimi nimechagua tu hii mifano miwili tu katika neno na katika sentensi, lakini maneno yako mengi, sentensi ziko nyingi ambazo zinakuwa na maana zaidi ya moja. Sasa baada ya kuangalia nini maana ya utata, sasa tutakuja kuangalia sababu za utata katika mawasiliano. Hivi je, kwa nini kuna kuwepo na utata? Kitu kipi ambacho kinasababisha mtu atumie neno au sentensi ambayo inaibua maana zaidi ya moja? Kwa nini? Yaani sababu zipi ambazo zinafanya sasa huu utata uweze kutokea? Kwa sababu kama wewe ni mwanafunzi unapokaa na wenzako au unapokaa hata nyumbani, inawezekana ukazungumza kitu watu wakashindwa kukuelewa. Umesemaje? Unamaanisha nini? Anaua, unamaanisha nini? Ndio nini? Kwa sababu ina nini? Hicho ulichokisema, aidha hiyo sentence yote ina utata au kuna neno ndani yake linakuwa na maana zaidi ya moja. Sasa hizo sababu sasa tunaziangalia kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza anasema neno au sentensi kuwa na maana zaidi ya moja. Sababu ya kwanza kabisa ya utata ni ile hali tu ya lile lile neno lenyewe au hiyo sentensi ikiwa na maana zaidi ya moja, hiyo ndio sababu ya utata. Kwa sababu kama hilo neno lina maana zaidi ya moja, sasa kitendo hicho cha hilo neno kuwa na maana ya moja, hakuwa na maana zaidi ya moja, basi moja kwa moja hilo kinachosababisha utata. Au sentensi hiyo kama ina maana zaidi ya moja, basi utata unapatikana hapo. Kitendo chenyewe cha kuonekana tu kwamba hiyo sentensi au neno lina maana moja, basi ndio sababu mojawapo ya utata na ya kwanza kabisa. Mfano panda, nimetoa mfano ukisema panda. Panda maana ya kwanza, hiyo neno panda maana ya kwanza ni kitendo cha kuweka mbegu ardhini, kitendo cha kuchimbia au cha kuweka mbegu ardhini, kama labda ni mbegu za mahindi, karanga, Njugu. Kitendo kile cha kuweka chini, yeye tunaita nini? Panda. Hiyo ni maana ya kwanza kutokana na neno panda. Lakini panda hiki ni kitendo cha kufanyaje? Cha kukwea juu, labda juu ya mti, juu ya nyumba, juu ya mlima. Hiyo ni panda. Kwa hiyo unakuta neno hilo hilo panda lina maneno, lina maana hii, maana ngapi? Maana mbili. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya utata. Lakini tukija hata katika ngazi ya sentensi pia tunaweza tukatumia sentensi kama inavyoonekana hapa juu. Kwa hiyo na katika sentensi sasa, hii sentensi nasema Mayele alimpigia Faisali mpira, nayo sentensi na nini? Ina utata. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ya utata katika mawasiliano, ya hali tu ya neno au sentensi kuwa na maana zaidi ya moja. Sababu ya pili ambayo inafuata ya inayosababisha kutokea utata katika mawasiliano ni kutozingatia alama za uandishi au kutozingatia taratibu za uandishi. Sasa hapa nazungumzia hususan kabisa au mahususi katika lugha ya maandishi. Lugha ya maandishi tunafahamu tunaandika maneno, lakini sasa tunapoandika maneno ujue kwamba kuna taratibu. Kwa hiyo sababu ya pili ni kutozingatia alama au taratibu za uandishi. Sasa hapa tunazungumzia zaidi katika lugha ya mazungumzo na amini katika lugha ya maandishi. Tunapozungumzia lugha ya maandishi tunafahamu hii tunaandika kama tulivyojifunza kwenye kipindi kilichopita. Sasa hii lugha ina miongozo yake, hii lugha ina taratibu zake, kuna jinsi ya kutumia alama, kuna jinsi ya kupangilia maneno katika tungo mbalimbali au sentensi mbalimbali. Kwa hiyo sasa kitendo cha kutozingatia hizo taratibu au kitendo cha kutozingatia alama za uandishi inasababisha utata ujitokeze katika sentensi, na utata huu mara nyingi unajitokeza zaidi katika ngazi ya nini? Ngazi ya sentensi. Mfano, kuna sentensi ukisema kwamba Baba Joni amefiwa. Baba Joni amefiwa. Hapa sijaandika maana zake, lakini utanisikiliza tu utaelewa vizuri. Ukisema Baba Joni amefiwa, hii ni sentensi tata, maana yake haijazingatia kanuni za uandishi au taratibu za uandishi. Hapa maana ya kwanza ambayo tunaipata kwenye tungo hii, kama baba anapewa taarifa kwamba Joni amefiwa. Yaani kwa mfano mimi nikatoka hapa nikaenda kumwambia babangu, nikamwita baba, Joni amefiwa, nampa taarifa yule baba yangu mimi kwamba baba, Joni amefiwa. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ambayo tunaipata hapa ni kwamba baba yake Joni, maana nyingine ambayo tunapata hapa, baba yake Joni amefanyaje? Amefiwa na mtu wake wa karibu. Kwamba mtu anakuja kwamba baba yake Joni amefiwa, baba yake Joni amefiwa labda na mtu wake wa karibu au ndugu yake wa karibu. Hiyo ni maana ya pili ambayo tunaipata katika sentensi. Sasa hapa tukitaka hii sentensi isiwe tata, maana yake tuweke alama ya uandishi hapa, tuweke mkato. Baba Joni amefiwa. Maana yake baba hapa tunafanyaje? Tunasimama, unamuita huyo baba, baba Joni amefiwa. Lakini kitendo cha kuto kutumia hii alama ya mkato hapa ndio inasababisha utata, na ndio maana katika nahili tunasema kwamba kutozingatia kanuni au taratibu au alama za uandishi. Tusipozingatia hizi sasa ndio zinasababisha utata ujitokeze katika sentensi. Maanake hapa tukiweka hii alama ya mkato tu basi tunakuwa tunaondoa utata. Tunakuja sababu ya tatu ni kutumia maneno yenye maana ya lugha ya picha. Kuna baadhi ya maneno katika lugha ya Kiswahili yana maana ya lugha ya picha. Yaani ukitaka uelewe maana zake au uelewe maana ya neno fulani, basi lazima hiyo maana inakuwa inajengwa kwenye nini? Kwenye picha, kwenye lugha ya picha. Sasa kuwepo kwa maneno ya aina hii yanasababisha utata ujitokeze. Kwa sababu gani? Mtu mwingine inawezekana akawa anatumia tu maana ya msingi ya hilo neno, lakini kumbe mzungumzaji au mwandishi amekusudia ile maana ya lugha ya picha. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuwa na maneno ya aina hii au ya sampuli hii yanayokuwa na lugha ya picha yanasababisha utata. Mfano, tukija ukisema Juma anaua, ndio maana nimetoa hapa mfano anaua, Juma anaua, au naweza nikasimamisha tu ua kama ua. Sasa hili neno yenyewe ua tu lina lugha ya picha, Na hiyo lugha ya picha ambayo ipo kwenye hili neno ndio linalosababisha utata ujitokeze katika hili neno. Mfano sasa mtu anaposema hiyo ua, tunapata hii neno ua lina maana tofauti tofauti. Maana ya kwanza kama inavyoonekana pale ni sehemu kwa maana ni sehemu ya mmea. Ni sehemu ya nini? Ya mmea. Tunafahamu sisi kuna mimea mbalimbali, lakini pia kila mimea iliyo mingi inazalisha maua. Kwa katika hatua zake za ukuaji itafika hatua inafanyaje? Inazalisha maua. Sasa ile sehemu ya mmea sasa tunaita nini? Tunaita ua. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili inasema kwamba ni binti mzuri au mrembo. Hii ndio lugha ya picha tunayozungumza hapa. Kumbe mtu anasema kwamba anaua, maana ya kwanza ambayo inakuja kichwani kwake ni kwamba huyo mtu anafanyaje? Ana sehemu ya mmea, ana sehemu ya mmea au ana binti mzuri au mrembo, au kitendo cha kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo anaua, yani mtu akija kwa Juma anaua. Hizi maana tatu za haraka haraka zitakuja. Mtu ataanza kuuliza, je, huyu Juma ana sehemu ya mmea amebeba? Au huyu Juma ana binti mzuri au mrembo? Au huyu Juma anatoa uhai wa mtu? Kwa hizi maana tatu ambazo zinapatikana kwenye neno ua, na hizi maana zinapatikana kutokana na nini? Kutokana na lugha ya picha ambayo ipo katika hilo neno. Hasa kitendo cha kutumia maneno ya aina hii yanasababisha utata ujitokeze, kama tunavyoona hapo. Hiyo sentensi ina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo hata wewe unapokuja unapomwambia mwenzako naua, anaanza kuja naua nini? Ana sehemu ya mmea au ana binti mzuri au mrembo au anatoa uhai wa mtu. Kwa hivi ndio vitu ambavyo tunafanyaje? Tunavizingatia katika swala zima la utumizi wa maneno ya lugha ya picha ambayo yanasababisha utata katika mawasiliano. Hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne, kutozingatia matamshi sahihi ya maneno. Sisi tunafahamu miongoni mwa watumiaji wengi sana wa lugha ya Kiswahili, au kuna baadhi au watu wengi tu ambao wanaishi maeneo ya vijijini au wale ambao wamezaliwa vijijini, utakuta wamezaliwa wameathirika labda na lugha mama, lakini wengine wana tatizo la kithatha kwamba wanashindwa kuzalisha aina fulani ya sauti. Sasa kitendo hicho sasa walipobidi waseme neno fulani, basi linaenda kwenye neno fulani. Kwa hiyo wao kutotamka vizuri maneno inasababisha utata. Mfano, nimetoa mfano mmoja hapa, mfano dhana badala ya zana. Kwa mfano mtu akasema kwamba nina dhana, nina dhana. Sasa mtu anaanza kuuliza nina dhana, kumbe pale anajua nina dhana, maana yake kuna kitu anafanya nini, anakidhani, kuna wazo analizani yeye mwenyewe. Lakini sasa kumbe anakusudia zana, kwamba mimi nina zana, maana yake ana vifaa. Sasa kitendo cha kukusudia zana alafu ukatamka dhana, au kukusudia dhana ukatamka zana, kitendo hiki cha kutozingatia matamshi sahihi ya haya maneno inasababisha utata ujitokeze katika mawasiliano. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya utata katika mawasiliano, pale watu ambapo wanashindwa kuzingatia matamshi sahihi ya maneno husika. Kwa hiyo inasababisha utata. Unakusudia useme zana, kumbe wewe unakusudia useme zana alafu unatamka vibaya unasema dhana, au umekusudia kusema kumaanisha unamaanisha dhana lakini unashindwa kutamka vizuri neno unasema dhana. Maana yake hii ni miongoni mwa sababu za utata. Hapo ndio inakuja utata sasa. Nietee hizo dhana, mfano mtu kwamba nietee hizo dhana, mtu anashangaa, dhana naweza nikaita dhana, dhana si inawezekana ikawa akilini, kumbe ilibidi useme zana. Sasa huo ndio utata ambao unajitokeza katika mawasiliano. Na sababu nyingine ya nne ni kutumia maneno yenye viambishi vya utendea, viambishi au mofimu ya utendea ambayo ni i. Kama tulivyoona kwenye ule mfano wa kwanza, kuna baadhi ya maneno ambayo hususan vitenzi, tukitumia viambishi au mofimu za utendea vinasababisha utata katika mawasiliano. Maana zaidi ya moja inaweza ikapatikana kwenye hilo neno au katika hiyo sentensi kwa sababu tu ya kutumia Hizo mofimu au viambishi vya utendea. Mfano kusema kwamba alimpigia mpira, hii ni mofimu au kiambishi cha utendea na ndio ambacho kinasababisha utata katika mawasiliano. Hii ni mofimu ya utendea na ndio ambayo inasababisha utata katika mawasiliano. Kwa mfano ukiangalia sentensi yetu hata huku tulivyokuwa tunaangalia mfano pale, tunaweza tukachukulia huu ambao uko hapa. Tumesema kwamba Juma alimpigia, hii ambayo iko hapa, hii ni mofimu ya utendea, na ndio maana huku nimetoa mfano hii ndio iliyosababisha utata. Tungesema hapa kwamba Juma alimpiga, huku utajua moja kwa moja alimpiga nani, isingekuwa tena mpira, alimpiga mpira. Kwa hiyo kutakuta inaweza nini? Kwa hiyo matumizi ya hii mofimu ya utendea inasababisha utata katika mawasiliano. Hiyo ni sababu ya nne. Na sababu ya tano na ya mwisho ni kutumia maneno bila kuzingatia muktadha husika. Bila kutumia muktadha husika. Tunaposema kutumia maneno bila kuzingatia muktadha husika, kuna baadhi ya watumiaji wa lugha wanatumia maneno pasi na kuzingatia muktadha husika. Sasa hii nayo inasababisha utata. Na ukiangalia haya maneno yote haya, kama unatumia neno hilo hilo ambalo lina utata, lina maana zaidi ya moja kwenye baadhi ya muktadha, basi haitasababisha utata. Lakini ile kitendo cha kutozingatia muktadha uko wapi? Mfano kwenye hoja hii, kwa mfano mimi nikitoa mfano kwamba angalia paa, moja kwa moja kama naonyesha kwenye nyumba, nitaeleweka moja kwa moja kwamba namaanisha nini, sehemu ya juu ya nyumba. Lakini kama nitasema tu paa, sehemu ambapo hapana nyumba, hapana nini, nitasababisha utata. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kutumia miongoni mwa sababu za utata ni hizo za kutumia maneno pasi na kuzingatia muktadha husika. Sasa baada ya kuangalia hizi sababu za utata, tunakuja kuangalia njia za kuondoa utata katika mawasiliano. Hapa tusipate shida. Vile vitu vyote, sababu zote ambazo tulizozifanya hizi ni kuziepuka tu, ndo sababu za kuondoa utata au njia za kuondoa utata. Tukitaka tuondoe utata, maana hizi sababu zinazosababisha utata tunaziepuka, basi na utata tushaumaliza. Mfano nimeziorodhesha hapa. Ya kwanza ni kutotumia maneno au sentensi zenye maana zaidi ya moja, kama vile tulivyojifunza huko hii sababu. Kama maneno unajua hili neno lina maana zaidi ya moja au hii sentensi ina maana zaidi ya moja, basi usitumie. Kuto kutumia kwako sasa itakuwa ni suluhu, itakuwa ni njia mojawapo ya kuondoa huo utata. Ujitahidi kutumia yale maneno au sentensi ambazo hazina maana zaidi ya moja. Lakini njia nyingine ni kuzingatia na taratibu au alama za uandishi. Kama tutakuwa tunazingatia alama za uandishi, kama kwenye hii sentensi baba John anafiwa, kama tutakuwa tunazingatia hizi alama za uandishi au taratibu za uandishi, basi huu utata tutafanyaje? Tutaweza kuondoa kabisa katika mawasiliano na hautajitokeza kabisa kama tutazingatia. Lakini njia nyingine ni kuepuka kutumia maneno yenye maana, maneno yenye maana ya lugha ya picha. Kwa hiyo kama tutatumia maneno, kama tutaepuka kutumia yale maneno yenye maana ya lugha ya picha kama huwa, tukaepuka kutumia maneno ya aina ile, basi pia tutakuwa tunafanyaje? Tushaondoa utata, tusaidia kuondoa utata. Lakini pia kuzingatia matamshi sahihi ya maneno. Pia kule tumeona sababu ya utata ni kutozingatia matamshi sahihi ya maneno. Lakini tukitaka sasa tuondoe utata, basi tuzingatie, kama ni dhana basi tutamke dhana, kama ni zana basi tutamke zana, kwani kufanya hivyo itakuwa ni njia bora ya kufanyaje, ya kuondoa huo utata katika mawasiliano. Lakini njia nyingine ni kutotumia maneno, njia nyingine ni kutumia maneno kwa kuzingatia muktadha. Kule tuliongelea kwamba miongoni mwa sababu za utata ni kutumia maneno pasi na kuzingatia muktadha husika. Kwa hiyo tuangalie mimi niko wapi, nikitumia hapa hili neno halitaleta utata, litaeleweka moja kwa moja. Hiyo pia itakuwa ni njia ya kuondoa utata. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa mada yetu ndogo ambayo ni aina ni utata katika mawasiliano. Kwa hiyo kuna zoezi hapa Ambapo kuna swali moja na zoezi hili nasema toa maana mbili katika maneno na sentensi zifuatazo. Kwa hiyo hapa kuna sentensi alafu kuna maneno. Kwa hiyo kila neno utatoa maana mbili na kila sentensi utatoa maana mbili. Na maneno hayo, neno la kwanza ni mbuzi. Kwa hiyo utatoa maana mbili za mbuzi, lakini pia utatoa maana mbili za panga, panga. Utatoa maana mbili za panga, tupa, hali kadhalika utatoa maana mbili na utatoa maana mbili ya hizi sentensi. Ukisema mtoto amelalia uji, hii ni sentensi tata. Mtoto amelalia uji, ndio pale pale ile ya utendea, amelalia uji. Sasa unaanza kujiuliza, amelalia uji, mtoto amelala kwa sababu ya, nisije nikasema majibu, hebu anza kufanya kwanza. Lakini sentensi nyingine, tulimkuta Asha na rafiki yake. Hii nayo ni sentensi tata, kwa hiyo utatoa maana mbili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.